Super Dome Masaki kwenye Hapa Awards tuko na waigizaji wetu wawili hapa. Dulvani, mpendeza sana brother.
Asante, sauti imenikauka sisi.
Pole sana. Dulvani bana. Dulvani bana, Dulvani. Mami, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Ya kweli haya?
Kuanzia mchana tulikuwa tunashuti siku kama mbili mfululizo.
Dulvani, hebu jitahidi kidogo bana, mashabiki zako siku nyingi wamemisi sauti yako.
Kidogo.
Okay. Dulvani vipi?
Fresh.
Uko poa?
Yeah, niko vizuri.
Mi moja ya vitu ambavyo vimenistua ni kwamba naona green green. Vipi?
Oh. Ndo mnatuambia kiukweli.
Bwana, ndio mnatuambia sasa hivi.
Yeah.
Kweli?
Ndio mnasema sasa hivi haki ya Mungu.
Ndo mnatuambia.
Muone kama Mungu hapo kuna kitu anataka kuzungumza na nyie.
Sisi marafiki, sisi ni ma BFF, kila mtu anajua. Kwa hiyo ameshatuzungumza na sisi muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Yes.
Mambo vipi? Usiku ni usiku maalum kabisa wa waigizaji na nyote ni waigizaji. Mwanamke kwanza. Wanawake tuwape vipaumbele au sio?
Yeah, sana.
Una feel vipi kuwepo hapa usiku huu mami?
Kwanza najisikia raha kwa sababu one of our family amekuwa nominated na yuko ndani, so we are so excited na tunataka ashinde kwa sababu we both know Tin White ni one of the legend ambao wamefaa sanaa hii ya comedy wameitoa mbali. So asiposhinda hapo sisi tunafanya fujo, tunashusha kinyesi kimoja hapo, hamtoelewa. Yeah.
Unaamini ataweza kushinda kweli kutokana na watu ambao amepangwa nao kwenye category moja?
Of course, wewe mwenyewe niambie kuhusu Tin White. Wewe mwenyewe ongea bwana. Wewe tangu uko mdogo tu unamjua yule jamaa anachekesha. So I think ni muda wake na ni haki yake.
Okay.
Yeah.
Dulvani, vipi?
Naam. Kama kaa.
Na your kiss the side of the moon.
Yeah.
Naona unatupia sana siku hizi kaka.
Of course, yeah, na ukija kwenye matukio makubwa kama haya lazima upendeze. Alafu leo nimetaka niwe kitofauti kwa sababu nilikuwa najua suti ni nyingi sana. Kwa hiyo tunapokuwa suti nyingi ukiwa tofauti ndio watu wanasema yule nani tena. Kwa hiyo that's it.
Okay.
Yeah.
Bana, nadhani ya award tumeyazungumza sana, lakini nyinyi ni watu wa burudani, so tunaweza kuzungumza mambo mengi sana out of awards. Vipi kakangu, unaiona? Okay, time, okay, sawa. Lakini vipi unaionaje Bongo Flava sasa hivi kakangu?
Hey, mimi siimbi.
Hebu ngoja ngoja ngoja. Dulvani, subiri kidogo. Dulvani uimbi sawa. Tunajua kabisa uimbi. Lakini wewe umekuwa ni moja kati ya mashabiki wa Diamond Platnumz, tunajua hilo.
Of course.
Sasa kwa nini useme kwamba huwezi kuizungumzia Bongo Flava?
Sasa nizungumzie kwenye engo gani? Of course kama tunavyojua Bongo Flava inafanya vizuri na Diamond amezidi kuipeleka mbali zaidi na pia anazidi kuifanya iwe ngumu. Kwa hiyo watu tu wazidi kupambana ili na wazidi kufika kule. Mimi napenda kuona hivi vitu vinavyoendelea, wasanii wakubwa duniani wanafanya challenge za Watanzania, wasanii wakubwa duniani wanasupport muziki wetu. So mimi nakuwa excited.
Okay, bana, hapa kati kuna moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea mitandaoni bwana.
Naomba nikitoka.
Diona Ibraah. Diona Ibraah bwana, sikiliza. Ya mwezi.
Moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukajivunia kwa sasa ni ukuaji na kuendelea kwa Bongo Flava. Tathmini yako kwa ujumla, kwa haraka haraka, Bongo Flava yetu tulipotoka na tulipo sasa.
Bongo Flava imekuwa kwa kiasi kikubwa. Imekuwa kwa kiasi kikubwa na kila siku tunazidi kuona vitu vipya. Wasanii wanafanya vizuri. Kwa sasa hivi hatumtegemei msanii mmoja. Nadhani umeona mwenyewe ngoma ya Ibraah na Dayo, imekuwa ngoma kubwa sana. Kwa hiyo ile inazidi kuonyesha kwamba Bongo Flava inakuwa siku baada ya siku.
Okay.
So niko proud sana na Bongo Flava kwa sasa kwa sababu naona tunatoboa kimataifa zaidi.
Sawa sawa. Unapozungumzia Bongo Flava huwezi kuacha kutaja baadhi ya manguli nchini Tanzania. Moja ni mfalme mwenyewe Ali Salehe Kiba. Tumeona amekuwa na spirit tofauti sana nowadays. Hawaachi madogo kizembe, ni back to back na ngoma za maana za kwenda. Watu hawakutarajia kumwona kwenye mapiano, amekuja na ameua vibaya mno. Unaizungumziaje project mpya? By the way, tumeona video akiwa na Billnass, bonge moja la goma. Kwa upande wako, kwanza umefanikiwa kuiona video?
Nimeiona.
What's your comment kama mdau wa muziki kwenye ile video ya Alikiba?
Video iko vizuri, video iko vizuri, nimeikubali. Nimeiona, nadhani niko katika wale mashabiki watano wa kwanza kuitazama ile video kwenye YouTube channel ya Alikiba na nimeenjoy kwa sababu nimeona video ni kali, iko sawa, imefanywa na director mkubwa wa Afrika Kusini. Nimependa by the way.
Japokuwa Alikiba haumizi sana kichwa kwenye swala nzima la video. Yani sio mtu wa kufanya vitu vingi vingi sana, lakini anatengeneza vitu simple but perfect. So mi nimeenjoy kwa video yake, iko sawa. By the way, mi nimekubali sana. Na pia nitoe sana pongezi kwa Billnass kwa sababu since wameanza kutengeneza project ya Fallen Angel, tumekuwa tukiona namna ambavyo Billnass anajitoa katika kuipush hata ile project, unaona eh? Anamsupport sana Alikiba, ana promote na nini, na kila msanii nadhani huwa anatamani kwamba akifanya project na msanii mwenzie, basi msanii mwenzie ajitahidi kuipush kwa kiasi ambacho Billnass hadi sasa hivi anaendelea kuipush Fallen Angel Alikiba. So tegemea kuiona katika zile ngoma tano ambazo zitakuwa top on trending kesho YouTube, naamini video ya Fallen Angel Alikiba itakuwemo.
Top on trending bro.
Yeah, naamini hivyo.
Mwenyewe umezungumza kwamba Alikiba ni moja kati ya watu ambao haweki complication kubwa sana kwenye upande wa videos, na yeye mwenyewe amesema kwamba anawekeza zaidi kwenye audio kwa sababu ndo kuna pesa zaidi. Unadhani kutowekeza kwenye video anaweza akaingia kwenye soko la ushindani? Tunaona pale juu kuna Koma Sava ya Diamond Platnumz, ni worldwide hit song. Unahisi anaweza akapenya kwenye ushindani huo, na unasema unaweza kumuona kwenye top kwenye trending videos?
Mimi naamini hatuwezi kusema kwamba kutoboa kwenye mziki ni lazima ufanye video kali. Hilo ni hapana. Kwa sababu moja nikwambie tu, ngoma nyingi ambazo zimepeleka wasanii kimataifa sio video, ni audio. Mfano, nitakupa mfano wa ngoma ambazo ziko wazi tu. Cholabam ni ngoma ambayo wale washikaji iliwapeleka sana, lakini ukiangalia Cholabam iliyowapeleka sio video, ni audio kwanza. Walitoa audio, audio ikaenda worldwide, ndipo wakatoa video. Achana na hiyo, hiyo yenyewe ulioitaja Komasava ya Diamond Platnumz haijaanza kuipeleka video ndo imempeleka Diamond kimataifa kwa ile ngoma Komasava. Komasava imeanza kufanya vizuri audio kwanza and then ndo video, Diamond akaja kuachia video. Nikizungumzia hata Sensema, Rayvanny na Harmonize, mpaka sasa hivi hatujaona video, lakini audio tayari ina rekodi zake za kimataifa, na kuna ngoma zingine na zingine na zingine nyingi ambazo tunaweza kuzitaja hapa tukashindwa. So huwezi kusema kwamba msanii kufanya video kali ndo kwamba ataenda international. Msanii anaweza akafanya audio, na audio always ndo ambazo zinamfanyaga msanii kwenda international.
Okay, sawa, audio zinamfanya msanii kwenda international. Tukisalia hapo hapo, audio ya Ali Salehe Kiba ambayo ndo ipo kwa sasa na audio ya Diamond Platnumz ukiziweka kwenye mizani tunaziona zikituwakilisha vyema kimataifa.
Kutuwakilisha zinatuwakilisha zote. Japokuwa mmoja ametengeneza sound. Unajua Diamond ni mtu ambaye sasa hivi anaangalia kile kitu ambacho dunia inataka. Sawa? Kuna utofauti wa mtu kufanya mziki ambao dunia inataka na mtu kufanya mziki halisi. Sawa? Alikiba always anafanya pure music. Yaani anafanya ule mziki ambao unazingatia ala za muziki. Yaani anapanga sauti na nini kila kitu. Lakini Diamond Platnumz yeye anafanya muziki kwa sababu ya kutazama soko la dunia la kimataifa linataka kitu gani. Sawa?
Yupi tunamhitaji zaidi Tanzania, anayetazama soko la kidunia au anayezingatia miiko ya muziki?
Wote tunawataka. Kwa sababu tukisema tuachane na watu kuzingatia miiko na ala za muziki, ina maana sote tutaenda kuimba muziki wa kisauzi. Hiyo itakuwa ni shida sasa. Umeona eh? Kwa hiyo lazima Alikiba abaki kwenye ufalme wake wa Bongo. Na ndio maana yule anaitwaga mfalme wa Bongo Flava. Unajua haitwi mfalme wa muziki wa Tanzania, anaitwa mfalme wa Bongo Flava kwa sababu kuilinda Bongo Flava.
Wanatakiwa kuilinda Bongo. Yuko busy na mapiano, lakini
Lakini Diamond Platnumz ni mwanamuziki mkubwa wa kimataifa kutokea Tanzania ambaye yeye anafanya muziki inside na outside. Sawa? Kwa hiyo ukweli ni kwamba sound ya Fallen Angel ni sound international pia, hatukatai. Lakini ni sound international kwa wale ambao wanajua nini maana ya muziki. Lakini kwa wale ambao wanataka tu wao kuvibe muziki, lazima wataenda kuisikiliza Komasava. Ndio hivyo.
kwa maana hiyo Mino anazungumza wazi kwamba ndani ya Koma Sava hakuna sound halisi ya muziki, hakuna ufundi wa muziki, ila kuna vibe,
Yeah. Hilo ni kweli. Hilo ni kweli na wala sio uongo. Komasava imebeba beats, sawa, na vibe la kutosha.
lakini hakuna ala.
Na ndio maana ukiangalia mpaka sasa hivi kinachotrendisha ngoma ni zile dance na nini, yani vile vitu ambavyo vinafanyika vya kuonesha vibe. Lakini huwezi kuniambia kwamba Komasava Diamond amezingatia mle ala za muziki na nini, no.
Hiyo haipo. Kwa hiyo Komasava ni ngoma kubwa. Mimi ambacho sitaki kwanza, yani sitaki watu wanielewe vibaya. Komasava ni ngoma kubwa, ni ngoma international, inafanya vizuri, lakini you have to know kwamba Fallen Angel katika kuangalia ukweli na uhalisia wa muziki, Fallen Angel ni best song. Yeah.
Tukisalia hapo, mimi kwa kumalizia malizia, Fallen Angel ni best song. Ukimzungumzia watu wakubwa kwenye muziki kwa sasa, hautoacha kumtaja Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny na wengineo. Comment yako kwa hawa Giants, wafanye nini ili kuipeleka zaidi international Bongo Flava?
Kinachotakiwa kufanyika ni kuwa na unity. Amegoma. Ni kuwa na unity. Sawa? Kinachohitajika kufanyika kwa sasa hivi ni kutengeneza unity. Tuwe kama wa Nigeria. Sawa, Nigeria ni nchi ambayo imeendelea sana kimuziki. Nigeria wana bifu zao, lakini bifu zao zinaangalia dunia inataka nini. Mziki wetu Afrobeat iende kimataifa zaidi. Kwa hiyo kama wasanii wa Tanzania tutakuwa na bifu la kibiashara na tukaacha chuki, tutaenda mbali zaidi. Hicho ndicho ambacho mziki wa Bongo Flava unahitaji.